Hali gani mtazamaji wa Mlimani TV, karibu katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa ni kipengele cha JAHARA ambacho kinakuletea ufafanuzi wa mada mbalimbali. Mada yetu ya leo mezani ni kuhusu misingi ya uongozi bora vyuoni. Niko na mgeni ambaye ni mwenyekiti wa DARUSO, jina lake ni Ismail Bugudha, lakini pia ni mwenyekiti wa tume ndogo ya uchaguzi. Mtangazaji wako ni mimi Ernesta Mtasiwa. Moja kwa moja ungana nasi kuanzia mwanzo mpaka tutakapofikia pale tamati ya kipengele chetu. Moja kwa moja nikukaribishe mgeni wetu.
Asante sana.
Moja kwa moja tungeanza na ufafanuzi. We kama DARUSO unalifafanuaje swala la uongozi bora vyuoni?
Sisi kwa maana ya kiongozi bora kwa DARUSO Perspectives, tunasema ni yule kiongozi ambaye kwanza ni kiongozi ambaye anafuata misingi ya haki na usawa kwa wanafunzi wenzake, kwa sababu Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni chuo ambacho kinajumuisha makundi kutoka makabila mbalimbali nchini, watu wenye rangi mbalimbali, manake Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kina wanafunzi ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania.
Na nje ya Tanzania pia.
Kwa hiyo kiongozi ambaye kwa DARUSO Perspectives ambaye tunasema huyu anaweza kuwa kiongozi bora, kwanza ni kiongozi ambaye anathamini usawa na haki kwa kila mwanafunzi. Lakini pia kiongozi ni mtu ambaye tunasema she the person of good conduct, sawa? Mtu mwenye tabia njema, mwenye muonekano mzuri, mwenye ana uwezo wa kuishi na watu vizuri, sio mtu wa makosa ya ajabu ajabu, sio mtu mwenye kuishi na watu vibaya, sio mla rushwa, sio mtu wa matusi. Maana kuna wale watu ambao wanatukana wenzao. Huyu si kiongozi bora kwa maana ya kiongozi kwenye uongozi wa DARUSO. Lakini pia sifa kiongozi ni lazima awe anajua vitu mbalimbali ambavyo vinaendelea ndani ya taifa lake, lakini hata kwenye mataifa mengine.
Nje ya taifa.
Kwa vigezo hivyo vichache, huyo tunaweza tukamuita huyu anaweza kuwa kiongozi bora kwa maana ya DARUSO Perspectives.
Aha, unasema kwamba kiongozi bora ni lazima azingatie swala zima la maadili, lakini pia azingatie haki katika mienendo yake. Sasa ni michakato gani labda nyinyi kama DARUSO mnaifanya ili sasa kumpata huyo kiongozi bora?
Kwanza kunakuwa na uchaguzi. Kunakuwa na uchaguzi ambao ni huru na haki. Kunakuwa na uchaguzi ambao kipindi hiki tupo kwenye kipindi cha uchaguzi. Colleges, I mean, shule kuu zote, ndaki na taasisi ambazo ziko ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, kwa wakati huu tupo kwenye tarehe za uchaguzi wa kuwapata viongozi wapya.
Viongozi.
Kwa hiyo michakato ya uchaguzi inaanzia kipindi cha uchaguzi. Manake filimbi ya uchaguzi inapoanza kulia, manake ndio ambapo mchakato wa kuwapata viongozi wapya ndani ya DARUSO unaanza. Kwa hiyo bunge linavunjwa, baada ya kuvunjwa bunge inaundwa tume kuu ya uchaguzi ambayo inaundwa na wenye viti kutoka kwenye shule kuu, wenye viti kutoka kwenye ndaki na wenye viti kutoka taasisi mbalimbali ambazo zinapatikana kwenye Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Lakini haiundwi tume tu peke yake kuu ya uchaguzi, lakini kunakuwa na chombo cha kuisimamia tume kwamba sheria ambazo zipo, sheria na miongozo ambayo ipo ambayo inaongoza uchaguzi inafuatwa kama inavyotakiwa. Ndio hapo inakuja inaundwa bodi ya rufaa. Kwa hiyo kama tume inaweza kutoa maamuzi yake, lakini kama bodi ya rufaa wao ndio wenye maamuzi ya mwisho kuangalia kwamba hiki ambacho haya maamuzi ambayo yamefanywa na tume, je, ni sahihi? Haya maamuzi ambayo yamefanywa na tume hayajapendelea mtu? Haya maamuzi ambayo yamefanywa na tume hajahusika rushwa ndani yake? Kwa hiyo kuna hiyo michakato. Baada ya kupata bodi ya rufaa sasa zinakuja zinaundwa hizi, tunasema zinaundwa tume ndogo kutoka shule kuu mbalimbali, ndaki na taasisi ambazo zinapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Maanake huku sasa kwenye hizi tume ndogo ndogo ndo tunakuja kuwapata wenye viti wa hayo maeneo, wabunge wa hayo maeneo. Kwa hiyo michakato inaanza, Zoezi la kuja kukusanya fomu, I mean, kuchukua na kurudisha fomu litatangazwa wazi kabisa, na kila mtu atajua, matangazo yatawekwa, watu watatangaziwa, kwa kila mmoja atakuwa na uelewa kwamba fomu za kugombea nafasi fulani na fulani zinachukuliwa, zinapatikana sehemu fulani. Kwa watu watachukua, watakuja, wataitwa, utafanywa mchujo wa zile fomu kupitia fomu na ilani zao ambazo wamezileta, lakini pia utafanyika interview ama usahili wa kupima sasa uwezo wao wa kujieleza na vitu vingine ambavyo tuna na vigezo vingine ambavyo tunaona sasa kwamba hivi vinafaa kupima kwamba huyu mtu anafaa kuwa kiongozi ama hafai kuwa kiongozi ndani ya DARUSO.
Lakini katika mchakato mzima wa kumpata sasa huyo kiongozi bora umeongelea swala la uchaguzi huru. Unaposema uchaguzi huru unamaanisha nini labda?
Uchaguzi huru maana yake uchaguzi ambao ni wa wazi, uchaguzi ambao kila mmoja ana nafasi ya kujua nini ambacho kinaendelea.
Kinaendelea.
Manake watu wametangaziwa, form zinapatikana sehemu fulani.
Zinapatikana.
Hiyo ni mojawapo ya kigezo kwamba huu uchaguzi huo ni huru na haki.
Ehe. Ni huru. Mhm.
Kwenye usaili wenyewe na mchujo mbalimbali inafanyika, unahakikisha kwamba ushiriki wa watu pia unakuwepo, yani ushiriki wa makundi mbalimbali pia unakuwepo kwenye hizo tume kuu na tume ndogo. Kwa mfano kwenye tume kuu, mbali na wale wenye viti wa shule kuu, ndaki na taasisi, kuna wanafunzi wengine ambao wanasoma shahada ya sheria ambao ni mwaka wa mwisho, mwaka wa 4, wanakuwepo ndani ya tume.
Mhm. Aha.
Maana hao ni wananchi wa kawaida, sio miongoni mwa wale viongozi ambao wanasema sasa kwa nini walikuwa viongozi peke yake. Kwa hiyo hata kwenye tume huku za tume ndogo hizi kunakuwa na mwenyekiti, kunakuwa na katibu, kunakuwa na katibu mtendaji aliyepita, lakini kunakuwa na mbunge wa ambaye anamaliza muda wake, lakini pia kunakuwa na ushiriki wa mwananchi mmoja.
Mhm.
Kwa hiyo unaona kwa namna gani ambayo michakato inakuwa huru kwamba kila na kwenye bodi, I mean kwenye hiyo tume kila mmoja anakuwa na maamuzi sawa, kwamba wewe unapotoa maamuzi yako, maamuzi huyu yanasikilizwa, na hapo ndo uhuru na hiyo haki zinapatikana kwenye mazingira ya namna hiyo.
Aha. Aha. Ukiwa kama sasa mwenyekiti wa tume ndogo ya uchaguzi, uchaguzi unaendelea katika kipindi hiki. Je, ni vigezo gani ambavyo labda mnaweza mkawa mnavizingatia ili kuwapata viongozi bora?
Kuna vigezo vingi sana ambavyo tunavizingatia. Vigezo ni vingi sana ambavyo tunavizingatia.
Mhm.
Kwanza tunaangalia muonekano wa mtu, namna ambavyo anaonekana, kwamba tunamkabidhi kwa sababu tunasema kwamba moja ya kitu kina, yani muonekano wako ndio unakutambulisha wewe ni nani popote ambapo unaenda.
Ehe.
Kwa hiyo cha kwanza ambacho tunakiangalia ni muonekano wa mtu mwenyewe.
Ni muonekano. Mhm.
Lakini je, huyo mtu ana uelewa gani juu ya matatizo ya eneo lake? Sawa, kwa sababu kila sehemu kunakuwa na changamoto zake, kunakuwa na matatizo yake. Je, huyo mtu ambaye anakuja kuomba nafasi ya kuwa mgombea wa nafasi fulani, je, anajua matatizo ya hao watu?
Mhm.
Lakini tunaangalia kitu kingine, huyo mtu anaifahamu vipi DARUSO? Je, anaingia kwenye serikali ya wanafunzi? Je, anaifahamu serikali ya wanafunzi inaundwaje? Maana tusije tukaingiza kiongozi alafu hajui majukumu yake. Anaanza kuuliza tena, jamani, ehe, mimi nimeingia hapa sijui nifanyeje.
Mhm.
Kwa lazima kuwe na kiongozi ambaye anajua majukumu yake ni yapi. Lakini kingine ambacho tunakiangalia ni kiongozi ambaye anaelewa sasa namna ambavyo chuo kikuu kilivyo, principal leaders wa chuo kikuu cha Dar es Salaam, principal leaders wa sehemu ambayo yupo nayo. Kwa mfano unaweza ukakuta kuna mwanafunzi ukimuuliza amidi wa shule kuu yako ni nani, hamfahamu.
Mhm.
Ukimuuliza principal wa chuo kikuu cha Dar es Salaam ni nani, hamfahamu. Mtu kama huyo huwezi kumpa nafasi ya uongozi, kwa sababu huyo mtu kesho ama kesho kutwa mwanafunzi mwenzake amepata tatizo, hajui aende wapi ili aweze kumsaidia.
Hawezi kumsaidia.
Lakini pia tunaangalia ufasaha wake katika lugha, namna ambavyo anatumia Kiswahili, namna ambavyo anatumia Kiingereza.
Mhm.
Je, anakizungumza kwa ufasaha? Anazungumza Kiswahili kwa ufasaha? Anazungumza Kiingereza kwa ufasaha ama anababaisha? Kwa ni vitu vyote hivi tunavipima, lakini moja ya kitu kikubwa kingine ambacho tunakipima ni uelewa wake sasa kuhusiana na mambo ya kimataifa ambayo yanaendelea na matukio mbalimbali yanayoendelea katika nchi ya Tanzania, lakini katika maeneo mengine ya dunia. Hatuwezi kukuamini wewe unaweza kuwa kiongozi bora hali ya kuwa hata tu waziri wa habari humfahamu. Yaani wewe ni mwandishi wa habari lakini waziri wa wizara yako humfahamu. Sawa, hatuwezi kumpa mtu uongozi ambaye hajui hata yeye yupo katika wilaya gani. Yaani mtu anaishi Dar es Salaam anajua kwamba hapa ni Dar es Salaam, lakini ukimuuliza upo katika wilaya gani hafahamu. Sawa, hatuwezi kumpa mtu ambaye ukimuuliza hata rais wa Kenya ni nani hamfahamu. Ukimuuliza rais wa Rwanda ni nani hamfahamu. Na juzi tulikuwa na ziara hapa ya rais wa Rwanda, lakini mtu huyo huyo hamfahamu kwamba rais wa Rwanda ni nani. Kwa hiyo tunaangalia vigezo vyote hivyo tunavipima na mwisho wa siku tunazijumlisha kwamba huyu amepata ngapi, huyu amepata ngapi, huyu amepata ngapi, huyu amepata ngapi, alafu tunapima sasa kwamba huyu tunaenda naye, huyu anabaki.
Ni vigezo vingi sana ambavyo umeweza kuvifafanua, lakini sasa unakuta mwanafunzi ambaye labda ana ndoto ya kuwa kiongozi, katika hivyo vigezo vyako ambavyo umevitaja, labda yeye ni vigezo vitatu au vinne ambavyo anavijua, labda ni yaani kuhusiana labda na sehemu anayokaa, viongozi wa nchi, lakini ndani ya DARUSO, yani vitu ambavyo vinahusu DARUSO havijui. Je, anaweza akaelewa vipi yani misingi ya DARUSO, yani ndani ya uongozi wa chuo sasa afuatilie vitu gani ili aweze kuwa na uelewa zaidi?
Kimsingi huo ni wajibu wa kila mwanafunzi. Yaani huo ni wajibu wa mwanafunzi kwamba mwanafunzi wajibu wake namba moja ni kukijua chuo chake. Mwanafunzi jukumu lake namba moja ni kuelewa serikali yake ya wanafunzi inaenda vipi. Hilo ni jukumu lake. Huo ni wajibu wake. Hatuwezi kuipa kama ni haki yake kwamba afahamishwe. Sawa, ni haki yake, lakini ni wajibu wake namba moja kujua kwamba hivyo vitu vinapatikana vipi. Na kila kitu kimewekwa wazi. Kwa mfano ukitaka kujua viongozi wa chuo chako, kwa maana kutoka principal wa chuo mpaka kwa mfano kwa ngazi ya SDMC huko mpaka mzalishaji wa vipindi vipo vinapatikana. Kwa mfano kwenye prospectus za kila mwaka ambazo zinakuwa zinatolewa na Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, vipo vitu vinaandikwa katika peji za awali tu. Kwa mfano kwenye prospectus ya mwaka huu kwenye peji za 330 na kuanzia 336 SDMC inaelezwa kuanzia mwanzo wake, kozi zake, walimu wake, staff wake hadi producers wa vipindi wapo wanaelezwa. Kwa hiyo ni jukumu la mwanafunzi. Lakini katiba, kanuni zipo kwenye mitandao ya kijamii, kwenye tovuti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam zipo. Kwa hiyo huo wajibu ni wa kwake, sababu kila kitu kipo. Yaani kila kitu kwa ni wajibu yeye wa kutumia muda wake kidogo kwa siku kupata dakika 5 tu. Useme bwana, ujikumbushe kwamba principal wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ama chancellor wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam bwana ni fulani, vice chancellor wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ni fulani. Kwa hiyo ni wajibu wa kila mwanafunzi
Ni wajibu wa kila mwanafunzi kufuatilia na kujua mwenyewe. Mtazamaji wa Mlimani TV, hewani ni kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha JAHARA, tukiwa tunajadili misingi ya uongozi bora vyuoni, hususan katika Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Tukiendelea, wanafunzi wengi wanapenda kusema kwamba DARUSO imewekwa kwa ajili ya watu fulani. Kwa yani wengi wanakuwa wanakata tamaa ya kufuata labda fomu za kugombea uongozi kwa sababu wanaamini kwamba DARUSO ni ya watu fulani, hata nikigombea siwezi nikapita. Hilo lina uhalisia wowote?
Kimsingi hayo maneno yapo, na wakati mwingine huwezi kumzuia mtu kusema kwa sababu watu tumepewa mdomo ili tuseme.
Tuongee.
Lakini uhalisia wa mambo ni kwamba DARUSO sio ya Bugudha, DARUSO sio ya Dr. Mona, DARUSO ni ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam.
Cha Dar es Salaam.
Kwa hiyo kila mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ana haki sawa,
Sawa.
ana haki sawa ya kuwa kiongozi yeyote ambaye anataka, lakini vigezo na masharti lazima vizingatiwe.
Kuzingatia.
Sawa, unapotaka kuchukua fomu jipime wewe mwenyewe. Je, una muonekano wa kiuongozi? Una uwezo wa kujieleza? Una uwezo wa kujibu vizuri maswali unapoulizwa? Kwa sababu wakati mwingine watu wewe upo kwa ajili ya kuulizwa, ni kiongozi upo kwa ajili ya kuulizwa, kwa sababu wanafunzi wanapopata matatizo, wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza ukawajibu. Sasa uwezo wako wa kujibu maswali upoje? Sawa, sio unataka kuwa kiongozi alafu uwezo wako kuwajibu watu ni mdogo. Sawa, mtu anakuuliza hiki, wewe unaanza kumkaripia, una uwezo kiasi gani? Kwa hiyo lazima wewe mwenyewe ujipime kwamba mimi kulingana na hivi na hiki na hiki na hiki naweza. Lakini DARUSO ni ya wanadaruso wenyewe, na watu ambao wanaweza kuinyanyua DARUSO ni wanafunzi wa DARUSO wenyewe, kwa sababu kila mwanafunzi analipia ada ya shilingi 5,000 ya kuendesha shughuli za serikali ya wanafunzi DARUSO. Kwa kusema kwamba DARUSO ni ya fulani, DARUSO ni ya fulani, hizo ni kauli tu za uoga. Na wakati mwingine tunasema kwamba kama wewe umechukua fomu, jina lako likakatwa, ama wewe umechukua fomu ukapita kwenye usaili ukakatwa, ukachukua fomu ukapita kwenye usaili, ukaenda kwenye kampeni, ukaenda kwenye uchaguzi ukashindwa, ukihisi kwamba umeonewa popote, kuna bodi huru ambayo yenyewe ipo kwa ajili ya kupitia hizo maamuzi yaliyofanyika na tume huru ambayo hatuna uhusiano nao aina yeyote. Sawa, kwamba mimi siridhiki na uamuzi wa screening ama usaili uliofanywa na tume ndogo labda ya college fulani ama shule fulani, siridhiki nao. Unaenda kwenye tume, unapeleka ushahidi. Sawa, bodi yeye wanakuja wanapitia, wanaona kwamba kipi kiko wapi, na sisi kwa sababu vigezo tunavyo na tumekupima, ushahidi tunaupeleka, bwana huyu kulingana na vigezo hivi ameshindwa kufanya hivi, ameshindwa kufanya hivi, ameshindwa kufanya hivi, huyu mwenzake aliyopita ana sifa 1 2 3. Kwa hiyo ikiona sasa bodi ikiona kwamba maelezo yaliyotolewa na tume hayafai, bodi inaweza ikaipa maelekezo tume ama ikaamrisha tume kwamba turejelee kufanya mchujo. Sawa, turejelee kufanya usaili, turejelee kufanya kuhesabu kura, turejelee kufanya uchaguzi. Kwa hiyo kila mmoja ana haki sawa na vyombo vya usimamizi vipo.
Aha, sawa. Kwa kutokea kwa kauli mbalimbali ambazo wanafunzi labda wanakuwa wanahoji kutokana na kwamba DARUSO ni ya watu fulani, inatokea labda ni kwa sababu ya utendaji kazi wa kiongozi mwenyewe ambapo yupo katika.
Yaani watu hawajui, yani watu hawajui taratibu. Watu wanapenda kuzungumza tu, watu hawajui. Sawa? Yaani watu hawapendi kujisumbua, kusoma. Yaani watu hawapendi kujisumbua kujua sheria zinasemaje.
Na je, kuna sheria zozote ambazo zinamlinda sasa kiongozi ambaye yupo DARUSO?
Sheria zipo. Yaani sheria kwa maana ya kukulinda, it's okay, sheria zipo. Yaani sheria zinamlinda mwanafunzi yoyote wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Haijalishi wewe upo DARUSO ama haupo DARUSO, lakini sheria za kumlinda mwanafunzi zipo wazi.
Haupo.
Sawa? Kwenye bylaws za chuo zipo wazi, mwanafunzi anamlinda. Kwenye katiba ya DARUSO wenyewe ziko wazi, mwanafunzi analindwa. Kwa hiyo wewe mtu anayelindwa hapo ni mwanafunzi. Sawa? Lakini kwenye hii issue ambayo wanafunzi wanazungumzia kwamba sasa haya mambo bwana kina fulani, sasa kina fulani wamefanya hivi, hao ni kutokujua wao wenyewe. Sawa? Kwamba unapofanya hivi, fanya hivi, unapoona hiki, fanya hiki. Lakini tukikupima, tukiona huwezi, Tukikupima, tukikuona hufai, tukiangalia historia yako tunaona ina matobo matobo mengi, hatuwezi kukupa nafasi ya uongozi. Kama wanafunzi wa SJMC hatuwezi kukupa. Lakini kama tume wakiangalia historia yako hawezi kupeleka kwa wananchi, kwa sababu anaona wewe una tobo sehemu fulani, una tobo sehemu fulani, una tobo sehemu fulani. Kwa hiyo hizi zinatuaminisha kwamba wewe tukikupeleka haya, kwa sababu haya ndiyo maisha yako unayoishi kila siku, utayaleta pia kwa wananchi huko, utayaleta kwa wanadarusu. Mwisho wa siku utatuletea utatupa mateso sasa, maana wewe ndio unakuwa ndio top kwenye maamuzi. Wewe ndio hata kwenye vikao vya bodi ya ndaki ama bodi ya taasisi umo kutetea matokeo ya wanafunzi, wewe umo ndani. Sasa tutapelekaje kiongozi ambaye hawezi hata kuwatetea wenzie kwamba mwanafunzi leo yupo hapa, watu wamewasilisha hoja kwamba huyu inabidi awe disqualified kwenye masomo. Wewe kama kiongozi upo kwa ajili ya kumtetea kwamba huyu sawa, mnasema ana sifa za kudisqualify, lakini kutokana na 1, 2, 3, 4, 5 hizo sifa tumuondoleni. Kwa wewe, kwa lazima tupate kiongozi ambaye ana uwezo wa kujenga hoja, kiongozi ambaye ana uwezo wa kushawishi kwamba kutetea mwanafunzi mwenzake kwamba sasa hapa asiondoke, kuwajua, yani kiongozi mwenye uwezo wa kujua kila mwanafunzi wake. Mimi kuna wanafunzi ambao kwa najua akinitajia jina lake la kwanza kama lilivyo kwenye kitambulisho nalijua, sawa, na najua kwa sifa zao. Wanafunzi wengine wanahisi mimi siwafahamu, lakini mimi nawafahamu, sawa, lakini siwezi kusema mimi nakufahamu, nafahamu kwa majina yao yote matatu. Kwa hiyo inapokuja kwenye swala la kumtetea, unajua kwamba huyu ni mwanafunzi mwenye sifa 1, 2, 3, 4, 5. Wewe kiongozi unataka hiyo nafasi, una sifa kama hizo.
Je, kutokana na uwepo sasa wa viongozi vyuoni DARUSO, nikimaanisha wanafunzi wanapata manufaa gani?
Manufaa ni mengi, kwa sababu unapozungumzia serikali ya wanafunzi ni daraja. Serikali ya wanafunzi ni daraja kati ya wanafunzi na uongozi wa chuo. Kwa hiyo unaposema daraja, manake kukitokea mafuriko wewe ndio ambaye unawapitisha kwa usalama. Kunapotokea shida yoyote, wewe ndio ambaye unawapitisha kwa usalama. Kwa hiyo wanafunzi wananufaika sana. Kunapotokea kashikashi ya matokeo, mtu wa kwanza kupewa taarifa ni uongozi wa serikali ya wanafunzi. Na kwenye upitishaji wa matokeo, kiongozi wa serikali ya wanafunzi wanakuwepo, kwa maana ya kwamba kutetea kwanza wanafunzi wao wenyewe kwenye matokeo yao, kuangalia kwamba kuna makosa ya kiusahishaji ama ya uwekaji wa alama. Baada ya hapo, wewe kama serikali ya wanafunzi ama wewe kama kiongozi wa wanafunzi una jukumu la kuwatafuta hao wanafunzi. Bwana, kuna shida 1, 2, 3, 4, 5 kwenye matokeo yako, fika, sawa, kutana na fulani, zungumza naye ili mambo yakae sawa. Kunapotokea misiba, sawa, sisi ndo watu wa kwanza kuambia wanafunzi tuandike barua tupeleke sehemu fulani. Kipindi cha mitihani kuna wanafunzi wanafika mpaka siku ya mtihani hawana vitambulisho. Kiongozi wa serikali ya wanafunzi wakati mwingine kwa busara unaweza ukasimamia ukamwombea kibali mwanafunzi akafanya mtihani. Si unanielewa hiyo nguvu ambayo wanakuwa nayo? Kiongozi wa wanafunzi yeye ndio kiongozi wa kwanza ama mtu wa kwanza kuhakikisha usalama wa chakula kwenye eneo hilo, kwamba chakula ambacho watu wanakula ni salama kiasi gani. Kwa hata kama chakula kiwa na sumu, mtu wa kwanza kufa ni kiongozi, kujua kwamba sasa hiki chakula jamani, yule amedondoka pale, chakula hiki kina sumu tusile.
Ni kiongozi.
Si unaelewa hizo faida ambazo wanafunzi wanapata. Lakini kwenye uwakilishi kwenye maeneo mbalimbali, sauti za wanafunzi zinafika kwenye vikao vya ngazi ya shule kuu, ndaki na taasisi, lakini sauti ya wanafunzi inafika kwenye vikao vya juu kabisa vya seneti ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa na kuna faida kubwa ya kuwepo kwa serikali ya wanafunzi, na kwa sababu wanafunzi wenyewe wanaipata faida hii moja kwa moja.
Aha, kwa yoyote yule ambaye labda anataka kuwa kiongozi ni lazima ajue kabisa kwamba yeye atakuwa ni daraja kati ya wanafunzi pamoja na ngazi za juu za uongozi wa chuo.
Ni muhimu kujua hilo. Hilo ni muhimu kujua, yani kwa sababu ili ujiandae, kwa sababu daraja likiwa lezilezi, daraja likiwa legelege, ndio utakuta baada ya siku mbili daraja limevunjika, watu hawawezi kwenda upande wa pili. Sasa kwa lazima wewe ukijipima una uwezo kwamba zaidi ya watu 650 waliopo chuo kikuu cha waliopo SJMC wana uwezo wa kukanyaga kwenda upande ule, wana uwezo wa kukanyaga kurudi upande huu ukiwa bado uko imara. Ukijipima ukijiona kwamba wao watu 600, zaidi ya watu 650 wanaanza kukanyaga kwenda kule na kurudi huku na ukawa bado imara, basi unaweza kuwa kiongozi.
Ni ushauri gani mwingine unaweza kumpa mtu yule ambaye anatamani kuwa kiongozi?
Kikubwa ni muhimu na ni muhimu na ni lazima kwa kiongozi kujua watu wako wana matatizo gani. Kwa lazima ujue wanafunzi wa SJMC wana matatizo gani. Lazima ujue mwanafunzi wa ndaki ya insia ana matatizo gani. Lazima ujue mwanafunzi wa shule kuu ya biashara wana matatizo gani. Lazima ujue mwanafunzi wa shule kuu ya uchumi wana matatizo gani. Wana matatizo gani kwenye upande wa taaluma zao wanazosoma, wana matatizo gani kwenye upande wa michezo, wana matatizo gani kwenye upande wa ulinzi na usalama, wana matatizo gani kwenye upande wa malazi, wana matatizo gani kwenye upande wa usafiri, wana matatizo gani kwenye upande wa unyanyasaji. Lazima ujue kama kiongozi, kwa sababu ukishajua hayo, maana yake utakuwa na uwezo mkubwa wa kuwatetea, utakuwa na uwezo mkubwa wa kuwasilisha matatizo yao kwenye maeneo husika ili yaweze kufanyiwa kazi kwa wakati. Kwa hilo ni moja ya ushauri mkubwa ambao na washauri. Lakini pia kama kiongozi ni lazima ujue kwenye eneo lako uongozi wake upoje. Leo hii tunasema mwanafunzi fulani amepata shida ya matokeo, ni lazima ujue unaenda kwa nani. Mwanafunzi fulani amepata shida ya msiba, lazima ujue unaenda kwa nani. Mwanafunzi fulani leo anataka kuoa, lazima ujue unaenda kwa nani. Leo timu ya SJMC au timu ya taasisi ya Kiswahili ina changamoto ya jezi, lazima ujue unaenda kwa nani. Au lazima ujue mapato namna ambavyo unaweza kuyapata ili uweze kuwatatulia changamoto. Tunacheza mechi, lazima ujue unaenda kwa nani. Bwana, tunacheza mechi, mtusaidie kidogo. Lazima ujue. Lakini kiongozi lazima uwe na uwezo wa kujua masuala mbalimbali ambayo yanaendelea duniani. Kwa maana kwa mfano sasa hivi kuna ajenda mbalimbali ambazo zinaendelea, kuna masuala ya vita ambayo yanaendelea, kuna uvunjifu wa maadili mwingi ambao unaendelea nchini. Lazima sasa ujue dunia nyingine inasemaje, na wewe katika eneo lako husika unawezaje kuilocalize hiyo ajenda kidunia, unawezaje kulocalize hiyo ajenda ya nchi ili iwe ajenda ya watu wa SJMC, ili iwe ajenda ya watu wa Kohu, ili iwe ajenda ya watu wa KOSI, ili iwe ajenda ya watu wa COAF. Kwa vitu hivyo vichache, kwa kuanzia hapo unaweza tukasema huyu wewe ama wewe unaweza tukukupa maua ya kiongozi.
Tukielekea tamati, wewe kama mwenyekiti wa DARUSO lakini pia ni mwenyekiti wa tume ndogo ya uchaguzi ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Je, unaweza kutoa ufafanuzi kidogo kwamba ukiwa kiongozi wa DARUSO kuna manufaa yoyote ambayo unaweza ukayapata kutokana na uongozi?
Manufaa yapo. Kimsingi Moja ya manufaa makubwa ambayo kama kiongozi unayopata, kwanza ni kupata exposure, kujuana na watu wengi. Mimi leo nikikaa hapa nikisema nampigia Dr. Ayubu Rioba, mkurugenzi wa TBC, nikajitambulisha kwamba mimi ni mwenyekiti wa serikali ya wanafunzi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma, naomba appointment na wewe, atanisikiliza kwa sikio, huyu ni kiongozi wa Shule Kuu ya Uandishi wa Habari na Mawasiliano kwa Umma. Kuna matukio mengi ambayo tumeyafanya, ambayo tumekutana na balozi mbalimbali, tumekutana na Head of Communication wa balozi wa Marekani. Tunakutana juzi tumefanya event ya na balozi ya Uswisi. Tunafanya event mbalimbali na waandishi wa habari waliofanikiwa, tunafanya matukio mbalimbali na wazalishaji wa vipindi waliofanikiwa. Kwa hiyo kama kiongozi, hiyo ni moja ya nafasi ya kutafuta network nyingine, ya kutafuta marafiki wapya, kwa sababu baada ya hapo wewe ni mwanafunzi, baada ya hapo utaenda wapi? Kwa hiyo hayo kwangu mimi naweza nikasema ndio manufaa makubwa ambayo kama kiongozi wa DARUSO ama kama kiongozi wa serikali ya wanafunzi anayapata. Lakini kujua na watu wengine, sio tu watu wenye kutengeneza undugu kati ya mimi na wewe. Mimi leo wewe mwenyeji wa wapi?
Mimi ni mwenyeji wa Iringa.
Mimi leo nikija Iringa kule unaweza kuniambia bwana usiende kwenye misikaki hiyo bwana ya wenyeji bwana. Sawa, kwa hiyo kutengeneza undugu wa namna hiyo.
Undugu.
Mimi leo nikienda Mtwara na watu, nikifika Mtwara bwana naambia bwana mimi nimefika bwana hapa. Anajua huyu ni mwenyekiti, alikuwa mwenyekiti wangu bwana, acha nimpokee. Nikienda Zanzibar na watu, nikienda Arusha na watu, kwa mimi nikienda mkoa wowote ule, Kigoma na watu, yani silali stendi.
Tayari una watu.
Kwa hiyo unaweza ukaona faida ambayo mtu unaipata ukiwa kiongozi wa DARUSO. Unajengea kujiamini kwa sababu unakutana na watu wengi, unatengeneza hoja, unaongeza uwezo wako kutengeneza hoja, unaongeza uwezo wako wa kuangalia matatizo na kuyatatua. Kwa hiyo ni vitu vingi, faida nyingi ambazo tunazipata kuwa kwenye uongozi wa serikali ya wanafunzi.
Asante sana. Mtazamaji wa Mlimani TV, ni tamati ya kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipengele cha JAHARA. Tumejadili mambo mbalimbali kuhusiana na misingi ya uongozi bora, na ni manufaa mengi sana utayapata pale utakapokuwa kiongozi, kama vile kujuana na watu mbalimbali wa sehemu mbalimbali. Kwa hiyo nakushauri wewe ambaye unataka kuwa kiongozi, fuata misingi, utafika pale unapotaka. Nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyofuata. Mimi ni Ernesta Mtasiwa, tulikuwa pamoja na Ismail Bugudha ambaye ni mwenyekiti wa DARUSO, lakini pia ni mwenyekiti wa tume ndogo ya uchaguzi SJMC. Asante na kwaheri.